Wenzake wao kama wachezaji wamejipanga vipi? Emmanuel, karibu uzungumze na wanahabari.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu nipo hapa kuwakilisha wachezaji wenzangu. Sisi kwa upande wetu wachezaji tuna hali nzuri na tuna morali nzuri, na kikubwa tunatambua umuhimu wa mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao unaenda kuamua hatima yetu ya kuwa mabingwa wa ligi kuu kwa mwaka huu. Kwa wachezaji wapo focus na tuna imani tutapata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho kimbinu utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Of course JKT ni timu nzuri na tunaheshimu sana JKT. Tukiangalia hata mchezo wa mwisho FA walitupa mchezo mzuri. Kwa naamini kimbinu utakuwa ni mchezo mzuri, lakini tunaamini sisi na mbinu nzuri za kuweza kushinda mchezo wa kesho.
Nakaribisha maswali kwa Mamengo.
Kwa nature ya uwanja wa JKT Tanzania pale Nyerere Samora, licha ya kuwa kidogo na changamoto kupata matokeo ya ushindi ulioshiba, tegemee Yanga ya aina gani kesho kwa upande wenu nyinyi wachezaji ukilinganisha na nature tu ya ule uwanja?
Kikubwa mchezo wa kesho uzuri wake ni kwamba hauhitaji ushindi mkubwa, hata ushindi wa goli moja unaenda kutupa ubingwa kwenye mchezo wa kesho. Na vile vile kama nilivyosema kwenye mchezo uliopita tuliweza kupata ushindi wa goli 2 kwenye mchezo uliopita. Kwa tunaamini kwenye mchezo huu na mchezo muhimu mbele ya mashabiki wetu kesho, naamini tutaenda kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Emmanuel, zungumza sasa na mashabiki wa Young Africans wanatuambia.
Kikubwa nipende kuwaita kwa wingi washabiki wa Young Africans, sababu bila wao sisi si kitu, na tupo hapa kwa ajili ya kuwapa furaha wao kama mashabiki zetu, na naamini siku ya kesho wanaenda kupata furaha ambao wamekuwa wakiisubiri kwa msimu mzima.
Shukrani sana.